Ni afueni kwa wakaazi wa vijiji vitano katika wadi ya Mbiri eneo bunge la Kiharu kaunti ya Murang'a baada ya jamaa mmoja aliyekuwa akiwavamia usiku akitumia shoka na chupa ya petroli kukamatwa na maafisa wa polisi.
We have managed to arrest him and he is already with us, and we are processing him so that he can be taken to court.
Jamaa huyu aliyefahamika kama Wagathanwa anaitwa Samuel Mwangi Maina na alikamatwa katika mji wa Kenol.
So he had a court issue yesterday in Kenol, around Murang'a South.
Baadhi ya waathiriwa walimtambua Samuel. Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a David Matthew, kufikia sasa walalamishi wanane wameandikisha taarifa zao kumuhusu mshukiwa.
The cases that had been reported are 7 plus the one in Murang'a South. That is the 8th one. So there are 8 serious cases that have been reported against this particular person.
Matthew amewahakikishia wakazi wa Murang'a usalama wao.
The business people are doing so well. The ones that are involved in farming are also doing marvelous. And it is because of the provision of security by this respective team that you can see here.
Samuel anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu wiki ijayo. Alfred Maina, K24, Murang'a.